Naam, ni Jumapili ya furaha na amani kwa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God Kinondoni Revival Church, ikiwa ni tarehe 29 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Mtazamaji wa NYTV, siku ya leo ni siku ya furaha kabisa kwa kanisa hili la KRC, tukiwa tunasherekea kumtukuza Mungu kwa baba yetu Askofu Dr. Rogathe Zakayo Swai kutimiza miaka 75. Ungana pamoja na washirika wa kanisa hili pamoja na familia kumtukuza Mungu kwa Mungu ambaye amemtendea haya. Tunajua miaka 75 sio kitu kidogo. Tunasema yeye ni Ebeneza kwa sababu tunajua Mungu amempitisha katika mengi. Wacha twende tusikie neno kutoka kwa baba, anazungumziaje siku hii ya pekee na kubwa sana na ya furaha sana kwa Mungu kumlinda na hata kusogeza mwaka mwingine, mwaka wa 75. Karibu sana mtazamaji, ili uweze kushiriki pia na ibada nzuri ambayo itaendelea hapa ya kumtukuza Mungu pamoja na kanisa hili la KRC Kinondoni Revival Church. Mimi ni Messi Malio, barikiwa sana.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli, kama alivyosema mtangazaji, ni vigumu sana kuweza kuweka wazi na kuelezea zile hisia za ndani kwa jinsi ambavyo Mungu amenitunza, ameulinda uhai wangu, amenihifadhi, amenirehemu, amenihurumia, amenisamehe, amenisaidia mambo mengi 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 ya mwilini na rohoni kwa kipindi hiki cha miaka 75 ambayo imetimizwa jana tarehe 28, lakini nikaona Jumamosi tarehe 28 haina makusanyiko, nikifanyia sadaka ya shukurani maalum alafu nije tena kanisani kesho yake, yani leo, italeta masumbufu kidogo. Ni heri ni isherehekee na kutoa sadaka yangu ya shukurani ndani ya utaratibu huu wa siku ya Jumapili ambao utaendeana makusanyiko ya kawaida ya kila juma. Ndio maana tuko hapa leo tarehe 29 mwezi wa 5 kumshukuru Mungu na kulibariki jina lake kwa yale ambayo kwa kweli ameyatendea maisha yangu.
Tunatamani kusikia kutoka kwako baba, unazungumziaje hii siku? Tunaamini kwamba miaka 75 sio kitu kidogo. Kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi, ninajua umepitia mambo mengi ya kiimani, lakini pia na maisha haya ya kawaida.
Ndiyo.
Kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi anatamani pengine kufika hapa ambapo umefika askofu. Tunatamani kusikia kuna yapi ambayo unazungumza kwa wale ambao wanakutazama, pengine wanatamani na wao wapitie pale ambapo umepita.
Kwa kweli swali lako wanasema ni mtambuka. Yaani lina maeneo mengi sana ambayo yanahitaji kugusiwa, ambayo sitaweza kuyagusia kwa muda huu mfupi, lakini niseme mimi kuishi ni muujiza. Kwa ujumla, kuishi kwangu ni muujiza, kwa sababu walionitangulia wawili kwa mama yangu, tumboni kwa mama yangu, wa kwanza alikufa angali mchanga, akazaliwa wa pili akafa angali mchanga. So mimi nikiwa tumboni mwa mama yangu ni mimba, mama yangu akiwa Mkristo wa kawaida lakini anayempenda Mungu, hakuwa ameokoka, lakini alishika tumbo lake akamwambia Mungu, kama utamsaza huyu mtoto aliye tumboni asife kama hao wengine waliotangulia wawili, nitamtoa huyu mtoto akutumikie milele. Na kusihi Mungu, na kusihi Mungu, na kusihi Mungu unisazie mtoto huyu. Ikatokea hivyo, nikazaliwa. Ule uchanga, utoto ule mchanga ukapita. Nikaanza miaka 3, 4, 5, nikaendelea na maisha yangu. Wakati walionitangulia hawakutokea. Alizaliwa mdogo wangu wa kike Mwaka 1950 tarehe 1 Januari, ile watu wakisherehekea wakipiga makelele makofi, wanapokea mwaka wa 50, ndugu wangu aliyenifuata akazaliwa. Mwaka wa 52 mama akawa na mimba, mtoto yule akafa akizaa. Unaweza kuona hiyo. Na ndipo mama akafanyia operation akaambiwa asizae tena, atakuwa katika hali mbaya kama atazaa tena. Kwa hiyo utaona wazi wazi kwamba kuishi kwangu hakika ni muujiza. Na alafu tukalelewa katika nyumba ya wazazi ambao hawakuwa wameokoka, walikuwa Wakristo wa kawaida, watu wa majina. Unaweza kufahamu wewe kunavyotokea mambo mbalimbali mengi ndani ya nyumba kama hiyo. Kuna mtafaruku, kuna magombano, kuna mapigano, kuna ulevi. Mama yangu alikuwa mpishi mzuri sana wa pombe ya kienyeji. Mtu akikosa hapo kijijini anaambiwa umekosa pombe ya mke wa Zakayo, sijui itakuwaje, mpaka ungoje za mwingine sijui mwezi gani. Ni nyumba namna hiyo nimelelewa. Kwa hiyo nikakulia maisha hayo kutoka utotoni, nikaingia ujanani. Nakumbuka siku moja nikitokea Tanga mwaka wa 66, nikakuta baba amemvuruga mama vibaya, amempiga, amechubuka upande mmoja mweupe kama nyama ya kuchoma, ameanguka jikoni kwa sababu alisukumizwa jikoni, chakula kikiwa jikoni, lile jivu likapanda akaungua. Mimi iliniumiza sana, niseme iliniuma kupita maelezo. Nikaangalia mbinguni saa 6 mchana, sijasahau siku na tarehe sikumbuki. Nikamwambia, Mungu, kama kuna siku mimi nitakuja kuoa niishi maisha ambayo baba yangu na mama yangu wameishi ya vurugu na mapigano haya, nyumba isiyo na amani, na kuomba unisaidie nisioe milele. Nilikuwa sijaokoka. Mwaka wa 67 mwezi wa 5, mvua zikinyesha ile masika nzuri, nikawa nimeugua mdudu, wanaita mdudu ile kwenye ndani hapa, palivimba, paliniuma, paling'ata kama wadudu wenye meno ya chuma ndani. Lakini ikawa kuna sauti moyoni inasema ni kwa sababu hujampa Yesu maisha yako. Sikupata mtu wa kukabiliana na mimi uso kwa uso kama ilivyo leo kuhusu wokovu. Lakini mama yule wa ubatizo, wanasema mama wa ubatizo, ambaye aliikiri imani mahali pangu kwa sababu nimebatizwa nikiwa mchanga, alinikabidhi Agano Jipya la Kiswahili dogo. Sasa kila nikutana naye, yeye ameokoka, ananiuliza unasoma ile Biblia yangu? Sasa kwa sababu namheshimu sana, yeye alikuwa ni mdogo wa mama yangu wa kuzaliwa na ndiye aliyenipokea clinic wakati nazaliwa. Mtu wa kwanza kunipokea kutoka kwa nesi ni huyo mama mdogo wa mama yangu wa kuzaliwa, ndio alikuja kuwa mama yangu wa ubatizo. Sasa kwa kumheshimu sana nilikuwa namwambia nasoma, lakini nikitoka hapo nasikia hatia nafsi kwamba nimdanganya mama. Nakuwa nasoma kile kitabu sikielewi, naona kama nasoma Mzalendo, Uhuru, Standard, Daily Nation, hakuna kitu nakipata kule. Nasema sasa mbona ananiambia soma kitabu, soma kitabu, mbona kuna kitu napata ndani? Sasa ndipo ikafika siku hiyo mtu wa ndani akawa ananikumbusha hukuokoka, umekwepa wokovu, ndio maana unaumwa. Walikwenda wakanipaka lile aina ya dawa haraka haraka, wakanifunga, nikatembea na ule mkono namna hii. Kesho kutwa yake nikarudishwa hospitali, wakaenda wakachana bila ganzi, bila ganzi, wakakamua mkono, kulitoka usaha karibu kisosi kizima cha chai, wakachomekea huko, sokomezea huko bandage yenye dawa. Niliumwa nikapiga kelele ya kutukana watu, ninyi hamna huruma. Lakini walifanya hivyo, wakaacha bandage ndani. Nikaja kesho wakapafungua, wakachomoa ile bandage, ukatoka usaha mwingi tena, wakakamua, wakaweka jingine. Nikaja kesho kutwa ukatoka mwingine, ndio wakafunga, pakapona. Nikawa nawatafuta Watu waliokoka kokote duniani wako wapi? Jirani yangu mmoja anaitwa Justin akasema sisi tulishaokoka, tunasali kwa Abeli na huyu Jubilate Kweka, twende tukupeleke huko. Wakanipeleka. Hakuna kitu walichonishuhudia wao. Mimi niliwaambia tu nataka kuokoka, lakini sijui kama nitaweza. Nakumbuka Abeli akaniambia, usiseme hivyo, hata sisi tumeokoka kwa neema, Mungu ndiye anayetuwezesha. Usiseme utaweza, utaweza Rogate. Nikapiga magoti, wakaniombea. Kuanzia pale Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. 69 mwezi wa 4, kabla ya hapo, ilikuwa kabla ya hapo, ilikuwa ni kabla ya hapo, ilikuwa ni 68 mwisho wa mwaka, nilijazwa Roho Mtakatifu. Tulikuwa na fellowships wenzangu from nowhere. Siku moja jioni tunaabudu, tunaimba, kukashuka Roho Mtakatifu sawa sawa na yule wa pale gorofani siku ya Pentekoste, wakati wanafunzi wamejazwa. Hakuna mtu anayezungumza jambo lolote la Roho Mtakatifu, lakini alishuka tu, wakajazwa wote isipokuwa mimi na ndugu mwingine mmoja. Sasa iliniumiza, kila mtu anaenda kwa lugha hapa, kila mtu anaenda kwa lugha hapa. Sasa mimi mwenyewe ndio nimebaki na huyu mwingine. Nikamwambia Mungu, nimekufanya dhambi gani? Nikaenda nyumbani, nikasema sitalala mpaka nitakapojazwa Roho Mtakatifu. Nikaacha kitanda na godoro langu zuri, nikatandika masago yale majani ya migomba makavu, wewe unayafahamu. Nikatandika chini, nikaweka nini ili gunia, nikalala pale. Nikawa naomba usiku kucha, hakuna Roho Mtakatifu. Asubuhi inatokeza pale saa 12:30, jua lile jekundu lile, saa moja moja hivi, saa 1:30 nikajazwa Roho Mtakatifu. Nililia, niliomba, nililia, niliomba mpaka saa 4 za asubuhi. Nikulia na kuomba, nilifurika kwa kweli. Hayo ndio maisha yangu. Hiyo ni 68 mwishoni, 69 mwezi wa 4 Mungu aliniita katika utumishi. Roho wa Mungu alizungumza na mimi, mtu hakuniambia, lakini Mungu ameniita kumtumikia. Nilithibitisha hiyo moyoni mwangu. Sasa nisikilize, mama yangu hakuwahi kunishuhudia kile nilichokisema, hakuwahi hata siku moja, hakuwahi. Nikajikuta nahubiri, namshuhudia Bwana Yesu. Lakini na 67, 68 nikachaguliwa ndugu wa timu wa walokole wale wa Kilutheri. Nikawa ndugu wa mzigo, tunaitana ndugu wa mzigo, ndugu wa timu. Tulipojaza Roho Mtakatifu hiyo 68 mwishoni, 69 tukaanza kikundi chetu wenyewe kinaitwa Injili kwa Mataifa Yote. Tukawa tunahubiri Masama yote, Machame yote. Tunakuja mpaka Boma huku tunahubiri Injili kwa kule Kware kule tunachapa Injili, West Kilimanjaro tunahubiri Injili. So tukaendelea hivyo bila kujua kuna watu wengine wanaofanana na hiki tulichokipokea cha Kipentecost. Tumekuja kuonana na Lazaro mwezi wa 8 mwaka wa 70, mwezi wa 7, mwezi wa 8. Ndio tukafahamu kumbe kuna watu wengine wana hiki tulicho nacho cha Kipentecost. Wakani introduce kanisani, nikabatizwa kwa maji mengi. Mwezi wa 9, mwezi wa 10, Lazaro akatuomba kwa sababu aliona kile kilicho ndani mwangu, akaniomba mimi na Abel tumsaidie pale kanisa la Modio. Yeye akiwa sasa ni superintendent wa kanisa la Assemblies of God, alishachaguliwa 67. So 70 yuko kazini kwenye huduma ya uongozi. So ikampa relief sana kutembea huko na huko wakati sisi tunahudumia kanisa la nyumbani. Wakati ule, binti yangu nikwambie, ulikuwa usukumu kushuhudia. Tulikuwa hatuna majukwaa, tukujifunza kujenga majukwaa. Unatafuta mahali popote kwenye mwinuko, mawe mengine ya sokoni makubwa au kwenye vichuguu, unasimama hapo unachapa injili. Tulikuwa tunahubiri kwenye health centers, I mean shopping centers za vijiji. Unajua kata zile, kata wakati ule zilikuwa na sehemu ambazo zina Mwafrika baa, zina baa zenyewe. Miaka ile ya pesa nyingi ya kahawa, palikuwa panavuma panajaa. Hapo ndiko tunapapenda.
Kwenye klabu kabisa za pombe ya kienyeji Pasei. Tulikuwa tunakwenda huko ambako hawatutaki, ni ugomvi, ni vita. Lakini hiyo vita ndio tulikuwa tunaitaka hiyo. Wanatumwagia pombe. Ndio. Nakumbuka mimi nikihubiri siku moja sehemu inaitwa Kieri. Tulihubiri kule kukavuma sana, kule Machame juu ya Shari na kwenda Kieri. Siku moja wakasema hawa watu dawa yao wanatuharibia dini yetu. Kuna duka moja ya nyama ambayo ilikuwa haiuzi nyama tena, tuweke kahawa humo, magunia ya kahawa. Siku akija kuhubiri hapa, tuwapige, tuwafanye tutakachoweza kuwafanya, halafu tuseme wao ni wezi, wameiba hizi kahawa, tuwawekee mgongoni, tuzipeleke kwa Mangi mahakamani. Siku ya Alhamisi moja tunahubiri pale, wamejiandaa vile, na kuambia palitokea tetemeko, palitokea tetemeko, watu wamejaa, palitokea tetemeko likatikisa lile eneo, watu wakasambaratika, wakaokoka waliookoka, wakatuacha waliotuacha, maadui zetu wakaishia. Na toka siku zile wakatusaluti, wakatupiga saluti, wakatuheshimu. Kwa hiyo niseme ya kwamba hapo ndio mwanzo wangu wa huduma yenye nguvu sana. Tulipokuja Assemblies of God tumeiva sawa sawa, tunaihubiri injili ile yenyewe, ndio. Na kama nilivyokuambia, kulikuwa hakuna mtu anakusukuma kuhubiri. Tracts unakwenda kuzitafuta ziko wapi, unatembea nazo. Biblia hatuna mifuko ya maana, ni hivi tu watu wa Biblia, mpaka tukaambia watu wa Biblia, watu wa Biblia, watu wa Biblia, wale watu wa Biblia. So mwaka wa 70 wakatupokea pale Assemblies of God, nikaanza kufanya huduma ya kikanisa, mchungaji msaidizi wa Lazaro, mpaka hiyo 75 nikahamishwa kwenda Arusha kuwa mchungaji kamili. Arusha kanisa lilikuwa dogo, walikuweko watu wa Kenya na Uganda wa kutosha. Kanisa lilikuwa ndio kanisa jengo kubwa zaidi Tanzania, Assemblies of God. Alijenga Paul Bruton katika majengo ya kanisa, sio washirika. Lilikuwa ndio jengo kubwa na zuri zaidi, zuri hata kuliko majengo ya madhehebu mengine. Hilo jengo lilimfanya Paul Bruton akafitiniwa na wenzake kwamba ametumia fedha za mission vibaya, kwa nini ajenge jengo zuri hivyo Afrika? Kwa hiyo wakamuondoa kwenye foreign mission, naye akatoka akaanza kufanya kazi na Morris Cerullo. So kwa kuwa jengo lilikuwa kubwa, watu ni wachache, waliligawa sehemu nne, sehemu tano actually, sehemu tano, ile kubwa ya kule mbele yenye viti kama 8 upande huu na 8 upande huu, benches. Alafu vyumba vya Sunday school vinne, vitatu na ofisi moja. Nilipofika pale mimi nikawaambia huyu missionary Paul Bruton hakujenga ili jengo ili ligawanywe vya ofisi ofisi. Amejenga jengo lijae. Tunaondoa hivi viambaza vyote hivi ili Mungu tumuombe ajaze jengo. Wale wazee wakasema hapana, tumekubaliana na wewe, mawazo yako ni sahihi, lakini tubomoe kwa awamu, kwa kadri watu wanavyoongezeka. Nikasema mimi sitaki awamu, nataka tuondoe liwe bungalow, Mungu aone huo uwazi, Mungu ajaze huo uwazi. Na ndivyo tulivyofanya hatimaye. Nikwambie, tulikuwa tunahubiri sokoni, tulikuwa tunahubiri stendi, tulikuwa tunahubiri kila mahali ambako kuna uwezekano wa makusanyiko ya watu pale Arusha mjini. Sasa hiyo ni Arusha mjini, sio Masama tena. Ndivyo tulivyofanya. Tulikuwa tunahubiri kwenye magereza, ndiko niliko mhubiri Yona Suleiman akiwa gerezani, ndio nilimhubiri Injili. Na alipofunguliwa alikuja akasema hivi, nitakwenda kwa yule mtu aliyenihubiri, wakinipokea basi naamua kuwa mtu wa dini hiyo kabisa. Yeye alikuwa Muislamu aliyebobea, mahali mzuri. Akasema wakinipokea nitakuwa dini hiyo, wasiponipokea basi naachana nao jamaa. Sasa hiyo ni nadhiri yake ya moyo wake mwenyewe, huo ni ushuhuda wake wa baadaye. Mimi nilikuwa napokea wageni chumba kimoja pale cha kulala, Kilikuwa kinaingia watu kutoka Mbulu, watu kutoka mfano wakitoka wanakuja Bible School pale, kutoka Mwanza, kutoka Kigoma, kutoka Tabora, kutoka Mbeya, walikuwa wanakuja na reli ya kati, hii treni ya kati, wanaunga Dar es Salaam, wanakuja Arusha, au wanakuja na yale mabasi kama watu ambao walikuwa wanakuja mabasi ya railway, wanakuja pale Mbeya, pale Arusha. Kilikuwa ndicho kituo kikuu cha kukutanisha watu waliookoka pale. Nyumba yangu mimi ilikuwa kama stendi. Watoto wangu walichukia uchungaji. Mpaka Dar es Salaam ilikuwa hivyo hivyo. Watoto wanafukuzwa kitandani kila siku, toka kitandani wageni, toka kitandani wageni, toka kitandani wageni. Nakumbuka jamaa fulani sitawataja kwa ajili ya usalama wao na usalama wangu, lakini kalikuwa kabila fulani. Wakija pale, hata kama ulimkaribisha wiki tatu zilizopita, mwezi uliopita, kile chumba anakwenda moja kwa moja anapeleka sanduku lake pale bila kuambiwa, bila kunini. Mimi sikumbuki mpaka nikiwa Dar es Salaam, sikumbuki siku yoyote mezani kwangu tumekula watu wa nyumbani peke yetu, hata siku moja, hata siku moja. Na watu kumbuka, zikuweko hizi simu za mkononi, hizi zile kukoroga, hawajatupigia simu, hawajaandika barua, wanatokea tu, na umepika chakula chako na watoto wako, na mama anajua watoto wake ni wangapi. Lakini sijala mezani kwangu na chini ya watu wawili. Lakini muujiza ni kwamba hatukuwahi kulala njaa. Mtoto wangu hakuwahi kucomplain kwamba baba, usiku nimelala njaa, asubuhi sina kitu. Tulikula tukashiba chakula kile kile kilichokuwa cha watu watano au sita, wanakuja watu 10 wanakula wanashiba. Huo ni muujiza mwingine ambao Mungu alinitendea mimi na familia yangu. Hayo ndio maisha tumeishi. Tumetoka Arusha tumekuja Dar es Salaam. Ulikuwa ni kama msiba kwa TAG, watu kuhama, ilikuwa ni mara ya kwanza. Ilikuwa kwenye katiba, lakini hatukuwa ku practice uhamisho. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza. So ulileta tafrani sana, tafrani kubwa sana, lakini tulihamia hapa. Nilimkuta Muhina hapa. Muhina alikuwa rafiki yangu sana. Alikuwa anakuja Arusha anahubiri, nilikuwa nakuja Dar nahubiri. Chumba hiki akinipisha hapa Muhina ndio nilichokuja cha kwanza hiki ambayo ni ofisi sasa. Alifagia mwenyewe, alifagia mwenyewe hapa. Mke wangu akawa ananyang'anyana fagio na mchungaji Mark Muhina. Usifagie mimi nitafagia, usifagie mimi nitafagia. Wananyang'anyana fagio hapo. Alikuwa rafiki yangu sana. Lakini alipokuja kukuta na watu wengine wanaopinga uhamisho, wakawa wanamwambia wewe umeshahamia Dodoma, sisi tunapinga uhamisho, tukitokea tukifaulu basi wewe utakuwa included kwenye watu ambao hawatahama tena, shauri yako. Baadaye akaja amebadilika. Kuna funguo alikuwa ameniambia kwamba atanipa zilizokuwa zimebaki kwake, akabaki nazo. Siku nyingine nikamwambia Muhina, mbaki na funguo za nini? Akasema nitaziweka tu kama mapambo ukutani, basi sitazileta tena huko. Kulikuwa na midizi hapa nyuma hapa, akaingoa yote. Mimi ni mpanda migomba mimi, huwezi kung'oa chipukizi la mgomba saizi hii uende kupandikiza mahali pengine, lazima liwe na urefu fulani. Yeye aliving'oa mpaka vile ya saizi hii. Namwambia ndugu yangu, mimi ni mkulima, ni mchaga wa ndizi, hivyo unavyoving'oa hivyo havizalishi kitu. Akasema mimi nilipanda hapa. Anang'oa, akachukua. Lakini hatimaye namshukuru Mungu, Muhina alikuja kubadilika vizuri, alirudi akaomba msamaha. Yule mtu alikuwa mtu wa Mungu, tumekuwa marafiki mpaka anaondoka duniani. Sina kitu cha kumdai Muhina, amekuwa rafiki yangu sana. Kwa hiyo ndio maisha yetu hayo. Hapa nilianza tena, kanisa likapasuka, watu wakamfuata Kulola, wale watu wa kutosha, tena wale watu wazuri zuri ambao wanaweza kusema hawa ndio nawategemea kwa mafungu ya 10, pakitokea mchango wa ujenzi nawategemea, pakitokea. Mimi nilikuwa mhubiri wa Injili kule Arusha, nilifungua makanisa mengi upande wa Mbulu na upande wa Meru. Kwa hiyo uinjilisti nimekuwa nao toka Masama mpaka Arusha mpaka Dar es Salaam. Nahubiri na nafundisha pia semina. Mimi mwalimu wa semina, semina za uamsho, semina za uongozi, semina za ndoa na nyumba, semina za vijana na makuzi yao. Ni kazi yangu hiyo toka mwanzo kabisa nikiwa Masama. Kwa hiyo hapa nimekuja kuendelea nazo.
Akina pale nyumbani linaanza kuzeeka kwa sababu ya umri, hali ya mwili wangu sasa, nikaja kuugua nikashindwa kutoka toka. Lakini mimi nina wito wa kuhubiri sehemu zile ambazo wainjilisti hawaendi, sio zile za kuokota sadaka. No, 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 no. Nakwenda kwenye kata, nakwenda tarafa, nakwenda kwenye vijiji kabisa vile vya asili, mwisho ni wilaya. Na nachagua zile wilaya ambazo hazijaendelea. Mara nyingine tunakwenda na fedha kusaidia, mara nyingine tunakwenda na vyakula na nguo kuwasaidia wahitaji. Hiyo imekuwa ndio huduma yangu na mke wangu kwa miaka yote. Nakumbuka siku moja na mke wangu tulipata pancha ya gari, flat puncture, ilikuwa ni hatari sana. Saa 5 saa 6 hivi, Gairo kule. Na Gairo ni hatari. Nilipata shida sana kwa sababu walipakia mizigo ya kuhubiria na generator huku nyuma. Alafu tairi lile liko kule mwisho kwenye cabin karibu na kwa abiria kule. Kupata lile tairi kule ilikuwa shida. Na nasimamisha kila gari alipatikana. Mpaka hatimaye nafikiri ile alisimama ni mwanajeshi, mke wangu. Wanajeshi ndio walisimama hatimaye wakanimulikia mpaka nikaziba ile, nikabadilisha ile spare tairi. Tulitoka pale kwa msaada wa Mungu. Huko Arusha pia kuna wakati mwingine ulipata shida na gari, sasa hilo ilikuwa la abiria kutoka sehemu zile za wapi pale Babati katikati hapo, tulitaka kwenda kule Ngorongoro mahali fulani, ukitoka pale Karatu kwenye kona fulani bondeni huko, gari likafa. Tukalala nyumbani mahali pa mtu ambaye hatumfahamu usiku. Nakumbuka nilikula ugali na mboga za maboga zenye mchanga, sijasahau, mimi na mke wangu tukala kidogo, tukashindwa zile mboga zenye mchanga zile. Tukaamka asubuhi na nguo zetu na machafu yetu, hakuna kubadilisha, hakuna nini. Ndio tukaanza safari tena kwenda Ngorongoro kuhubiri. Kwa hiyo machache tu ya utumishi wetu kwa kweli ni mengi. Hapa kitu ambacho nitakikumbuka cha baraka sana ni kuanzia Big November Crusade ambayo ilianzia kanisani kwangu hapa. Wote wale waanzilishi walikuwa wazee wangu hapa. Alikuwa ni Kisonda, alikuwa ni Lutembeka, alikuwa ni Kwayu, alafu ni mimi hapa, alafu alikuwa kwa Masamu ambaye alitoka kanisa la Upanga na Kabora na mke wake. Wote walikuwa washirika wapo. Katika tulikuwa tunafunga na kuomba Disemba kabla ya Christmas mpaka Christmas. Tunamwalika Lazaro na katibu mkuu Mwakisa wanakuja. Tulikuwa tunafunga na kuomba Pasaka. Juma lile la Pasaka mpaka Pasaka inakuja. Alafu tunamwalika tena Lazaro na Mwakisa wanakuja, tunakuwa nao. Huko ndiko tukawa na wazo la Big November. Tuwe na mikutano ambayo inahusisha wa Pentecost wa madhehebu yote na vikundi vingine vya watu waliookoka. Tulitaka injili ya umoja yenye kufanya makubwa zaidi katika nchi yetu, na Mungu alitufanikisha sana. Kila mtu anafahamu Big November. Huko huko tukapata wazo la gazeti la Jibu la Maisha. Hata Jibu la Maisha tumebuni hilo. Lile gazeti lilikufa kwa sababu tulikuwa tukishayachapa tunapeleka makanisani, wachungaji wanatuuzia kama tulivyokuwa tunapeleka vitabu vya Sunday school. Sasa makanisa mengine vile ile magazeti hawauzi, au wengine wakiuza pesa hatuzipati. Nakumbuka chapisho la mwisho lilibaki kiwandani, hatukuweza kulikomboa, ndiko tukasimamia hapo. Kwa hiyo Mungu alitubariki sana. Tukaja kupata shida na kanisa langu mwenyewe, wakasema sipaswi kuendesha ile huduma, na nikiendesha ile huduma nirudishe cheti cha TAG. Napenda kanisa langu, nikajiuzulu kule kwenye kamati kuu ya Big November, nikawaachia wenzangu, nikaendelea na kanisa. Lakini hatimaye walikuja kuachiwa Walutheri ambao hawakuweza kuiendesha sana, marafiki zetu akina Shaw, Joffrey na Lema Godfrey walitusaidia sana, lakini baadaye ilikuwa mzigo mzito, hawakuweza, wakaja kujiunga na huduma zingine baadaye. Kwa hiyo kuna kuanzia ibada mbili hapa Kinondoni mwaka wa 90. Nakumbuka mhubiri wa kwanza wa ibada mbili alikuwa Daudi Kuselia, Aha. Ibada mbili, badilisha jengo. Mungu aliliongeza kanisa mara mbili, mara tatu, mara nne. Wale walioondoka wakaenda na kina Kulola wakawa sio kitu tena. Mpaka hapa tulipo tunamwona Mungu. Ya, tulichora ramani za jengo la kwanza zikakamilika kabisa. Jamani, kumngoja Mungu kuna maana. Na kitu kingine ukiona kujikwaa kitu hakifanikiwi, angalia pia upande wa pili, huenda kuna Mungu ndani yake. Kwa sababu zile picha nazikumbuka, michoro ile ya kwanza tulichora na kina Kwayo hapa. Kama tungalijenga ile leo hii tungaliona tulifanya makosa, tunahitaji kufumua kujenga tena. Na structure ile lilikuwa la ngumu zito, kulibomoa tena ingalikuwa gharama sana. So kule kukawia na kuacha kujenga wakati ule kumetupa maono mengine ya kuwa na structure nzuri zaidi ya manufaa zaidi kwa wakati huu. Hapa niseme tu Mungu amenipa mke mzuri pale, Eshmendi, nilimuoa 73 Januari. Mvua zikinyesha sana siku ile tukatembea kwa matope kwenda kanisani, lakini jua likawaka baadaye mchana, tukaingia kwenye magari ya missionary. Harusi yangu ilijaa magari, ilijaa vyombo vya wa Swedish, alifanya na wa Swedish, ikavuruga sana mgomba wa Masama pale Roho. Watu wakashangaa, wakashangaa. Ilikuwa harusi kubwa. Mungu ametupa watoto watano. Katika watoto watano Mungu ametupa wajukuu 16. Wajukuu 8 ni wa Marekani, wajukuu 8 ni wa Tanzania. Jamani, jamani, utasema nini? Katikati huko niwahi kuugua sana, kuugua ile ya kufa. Moja nilianziwa na malaria Dodoma, ikawa cerebral kabisa mpaka nikaaga. Nikamwambia mke wangu, tunza watoto, Mungu hatakuacha. Nakumbuka alilia sana wakati ule. Nishaugua appendix, kidole tumbo operation. Sasa hivi nasumbuliwa na magoti kidogo, kwa muda amenisumbua na nyonga na mgongo, lakini bado jamani vijana, namuona Mungu kazini. Moyo wa kumtumikia Mungu uko kama vile naanza leo. Ni mwili unagoma na miaka 75. Anisaidie Mungu aniweke vizuri, nione miaka mingine 20 30 ya utumishi kama kijana wa miaka ile nilipoanza 70. Bwana Mungu awabariki sana. Niseme tu kutembea na Bwana Yesu kunalipa. Mtu mwingine yote anayeona hii video au clip hii, kwa kweli hakuna kitu kinacholipa na hakuna mtu anaweza kukupigania kama Bwana Yesu katika maisha. Mimi Bwana Yesu amelipa, wokovu umelipa. Jina la Bwana libarikiwe.